Siku moja wakati najiandaa kwenda sokoni, nikiwa chumbani nabadili nguo, nilikuwa sijajua kama mlango wa chumbani kwangu ulikuwa umejifungua. Nilikuwa nina nguo ya ndani tu na nilikuwa niko hivi kama nilivyokuwa nimezaliwa. Si unajua tena mtu ukiwa chumbani kwako unakuwa uko huru? Basi na vile nina kaumbo fulani hivi ka uchokozi. Kwa kweli nina kashepu fulani hivi. Nilikuwa najiona nimeumbika kikweli na Mungu kanijalia karangi kazuri. Kumbe wakati nabadili nguo nilikuwa nimejisahau, mlango nilijua nimeubana, kumbe nilikuwa sikuwa nimeubana. Wakati huo shemeji alikuwa anatoka chumbani kwake anaenda sebleni. Alipita mlangoni kwangu, aligeuka na kunitazama.
Da!
Shemeji alivutiwa sana na mimi, hivyo alijikuta anaganda karibu na mlango. Kwa muda kadhaa tu akasimama ananiangalia. Na mimi nilikuwa nimempa mgongo, hivyo sikujua kama kuna mtu alikuwa ananitazama. Nilikuwa naendelea tu na shughuli zangu pale nikiwa na nguo yangu tu hiyo ya ndani. Hata kifuani sikuwa na nguo yoyote. Nilipogeuka niliona kama kuna mtu kapita, lakini nilihisi ni shemeji. Maana alikuwa yeye na yani tulikuwa ni yeye na Valentino tu, na Valentino wangu alikuwa anajisomea chumbani kwake. Basi shemeji alipoona nimegeuka na vile nilishamuona kama kulikuwa na mtu vile, aliamua kwenda sebleni. Na akajifanya kama vile hakuna kitu kilichotokea, yani hakuwa ameona kitu kabisa, ndivyo alivyokuwa anajifanya. Basi nilipomaliza kuvaa tu nikatoka na kupita sebleni. Nilivaa kigauni changu cha mpira hivi kifupi kinachonichonga shepu yangu. Nilipomwona shemeji nilimsalimia kisha niliondoka. Alinitazama sana ila sikumuelewa kwa nini, kwani huwa sina mazoea naye. Kifupi huwa namuogopa na kumheshimu, ni mtu mzima kidogo. Kwa hiyo nilienda kufanya manunuzi ya vitu vya jikoni, kisha nilirudi na kuanza kuvipanga kwenye friji. Shikamoo shemeji.
Marahaba. Mbona umejiandaa, unaenda wapi?
Nakwenda sokoni kununua mahitaji ya hapa nyumbani.
Aha, sawa. Safari njema.
Hapa nimeshanunua kila kitu, nivipange kwenye friji kabisa. Dadangu wakati huo hayuko nyumbani. Yeye ni mfanyabiashara. Mara nyingi huwa anasafiri kibiashara na hupenda kunikabidhi majukumu yote ya nyumbani. Pamoja na kuwa na majukumu ya nyumba, pia ninafanya kazi za ofisi. Basi mimi nilimaliza kupanga vitu vyangu kwenye friji na kisha kuweka kwenye makontena nafaka zingine zingine. Nilihakikisha kila kitu kipo mahali pake. Ndipo nilielekea sasa chumbani kwangu kwa maandalizi ya kuja kupika chakula, kwani ilikuwa ni siku ya mapumziko na hatukutoka wote. Wakati mimi niko chumbani, shemeji aliinuka na kutoka nje. Basi nilibadili nguo zangu tena, kwa sababu huwa napenda kushinda na dera nyumbani. Huwa najiona nakuwa huru, sibanwi banwi. Nilipomaliza, nilitoka na kuelekea jikoni kwa ajili ya kwenda kupika. Nikiwa napika sasa, nilisikia simu yangu inaita. Halo dada.
Halo, hujambo?
Si jambo dada, sijui wewe huko.
Mimi si jambo kabisa. Vipi, wazima wote?
Wote huku wazima kabisa dada.
Vipi shemeji yako? Yupo nyumbani?
Hata sijui. Nilipotoka sokoni nilimuona sebleni. Mimi ni baada ya kumaliza kupanga vitu jikoni nilienda zangu chumbani na kuja kutoka sijamuona. Sasa sijui atakuwa chumbani kwake au nje, sijui. Au mpigie kwenye simu yake.
Okay, usijali, nitamtafuta tu. Valentino je?
Valentino yeye alikuwa chumbani kwake. Nilikuwa nasubiri nimalizie kupika niende nikamwamshe ili aje kula.
Basi sawa, ila leo si utakuwepo tu nyumbani?
Leo siondoki, ni siku yangu ya mapumziko, hivyo nitakuwepo tu nyumbani dada.
Vizuri. Haya, nitakupigia baadaye, sawa?
Sawa tu dada. Nikamalizia kupika chakula na kwenda chumbani kwa mtoto wa dada ambaye ndo alikuwa anaitwa Valentino. Alikuwa kakaa kwenye meza yake anajisomea. Nilipoingia ndani ya chumba chake nilimwambia, hakika wewe ni msomi haswa. He, hujaoga, unamkia vitabu mwanangu.
Shikamoo mamdogo.
Marahaba.
Mamdogo, leo naenda kwenye debate. Kwa hiyo naandaa nikifika nataka niwe na pointi kibao yani.
Mimi nakuaminia, wewe utawanyoosha. Wewe ndo kiboko yao, mimi najua.
Asante mamdogo.
Karibu kipenzi changu. Sasa nenda ukaoge halafu uje. Nimepika kitu kitamu sana ambacho unakipendaga.
Wow, ndio maana nakupendaga mamdogo. Da, unanijuliaga. Haya, naenda kuoga sasa hivi, nakuja sio muda.
Nilitabasamu na kisha niliondoka, na yeye alikuwa tayari kashaenda bafuni kwake. Baada ya muda nikiwa chumbani kwangu, nilimsikia Valentino akiniita. Mamdogo, niko tayari sasa. Basi niliinuka na kwenda kumwandalia chakula. Huwa anapenda sana makange ya nyama ya ng'ombe akila pamoja na ndizi za kukaanga. Basi alipoona hivyo alifurahi sana na akakaa kuanza kula. Nilimwacha na kwenda kumalizia kazi zangu jikoni. Nilikuwa nasafisha vyombo na kupangapanga vitu sawa. Kisha nilienda zangu chumbani kwangu kuweka sawa mambo yangu mengine ya kule, maana muda ulikuwa umeenda sana. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Hii ni sehemu yetu ya kwanza, na ninakukaribisha katika sehemu nyingine inayofuata, ila naomba usisahau kusubscribe ili uweze kupata sehemu zingine pindi tutakapozirusha, basi na wewe utapata taarifa ya kwamba kuna video mpya imefika. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.